Siku ya juzi kupitia akaunti ya Instagram ya Wema Sepetu alishangaza watu wengi sana kwa sababu kuna picha ambayo aliposti. Hii picha inaonyesha maisha ya duniani, lakini kwa chini pale akaandika kabulini kwamba sisi wote hapa duniani tunapita. Hii picha ilileta utata mkubwa sana na maswali mbalimbali ambayo watu walikuwa wanajiuliza kuna nini ambacho kimemfanya Wema Sepetu akae chini na kujifikiria kuposti picha kama hii ambayo inaashiria kifo. Ni maswali mbalimbali ambayo watu walijiuliza, lakini kuna baadhi ya watu walihisi kwamba huenda kuna maisha au kuna situation ambayo Wema Sepetu sasa hivi yupo na anapitia inampa shida sana. Of course kama ambavyo unamjua Wema Sepetu ni mtu ambaye mara nyingi sana inaonekana kama hana furaha na vitu ambavyo vinamkosesha furaha basi ni kutokuwa na mtoto. Hili ni jambo ambalo Wema Sepetu amekuwa akiongea mara kwa mara. Wema Sepetu amekuwa akilalamika sana kwamba anatamani hata siku moja aweze kupata mtoto. Hata kwenye comment za kwenye post ya Vanessa Mdee aliweza kucomment pale chini akasema kwamba yeye siku yake ni lini. Hivyo watu wanahisi kwamba huenda naye kuna muda anafikiria kwamba ni bora afe tu na maisha yaendelee hivyo. Sasa leo hii kupitia ukurasa wa Instagram kuna video ambayo Wema Sepetu ameweza kuiposti, na hii video kiukweli kabisa imeleta utata na gumzo kubwa sana kwa sababu ya muonekano ambao Wema Sepetu ameonekana nao kupitia hii video. Miaka 2018, 2019 Wema Sepetu alikuwa ni mnene sana, alikuwa na umbo zuri, kila mtu alikuwa anamsifia, lakini kuna baadhi ya watu walisema hapana bwana, unapoteza muonekano wako wa zamani. Wema ambaye tulimjua mara ya kwanza alikuwa ni mwembamba, hivyo ikapelekea Wema kufanya surgery na akajibadilisha kabisa. Wema Sepetu sasa hivi amekuwa ni mwembamba sana, lakini hii video ilionekana kupitia ukurasa wake wa Instagram mpaka sasa hivi ina watazamaji zaidi ya 400,000 kupitia akaunti yake ya Instagram. Hii video imeleta huzuni, watu wengi wanasema hapana Wema, hata kama ni kupungua, si kupungua kwa namna hii. Watu wengi wanasema hapana, this is too much, kwa sababu ukitazama picha za zamani za Wema Sepetu alikuwa na nyama, lakini ukitazama sasa hivi amekonda sana, amepungua sana. Lakini ukiachana na kupungua na kukonda kwa Wema Sepetu, kuna vitu vingine ambavyo ukimtazama kwa makini kabisa utaona kuna vitu ambavyo vinaonekana na vinaashiria kabisa kwamba Wema sasa hivi hayupo sawa. Itazame hii video kwa makini kabisa, tazama mikono ya Wema Sepetu, misuli, lakini pia tazama macho ya Wema Sepetu pamoja na shingo. Hapo watu wanasema inaonekana ni mtu ambaye anapitia mawazo sana, inaonekana ni mtu ambaye anapitia depression sana. Na hii watu wanasema tumuombee Wema Sepetu, tumuweke katika maombi yetu, kwa sababu hatuwezi tukajua anapitia nini, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujajua kwamba yupo katika mahusiano ya kimapenzi. At least basi angekuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye anapendana naye vizuri kabisa, angekuwa anamfariji na anampa moyo na nini. Lakini sasa hivi hatujui current status ya Wema Sepetu, kama yupo katika mahusiano ya kimapenzi au yupo yeye tu na mbwa wake yule Manunu. Watu wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea katika maisha ya Wema Sepetu. Zaidi zaidi watu wanahoji kwamba itabidi tuweze tukamwombea na aweze kuondokana na upweke ambao anaonekana anao. Basi itazame hii video kwa makini kabisa, unahisi kweli kuna kitu ambacho hakipo sawa kupitia muonekano wa Wema Sepetu ambao ametuonyesha kupitia akaunti yake ya Instagram. Hii video imeleta utata na imeleta maswali mengi sana. Watu wanasema huyu siye Wema Sepetu ambaye tulimzoea. Wema Sepetu alikuwa ni mtu ambaye anacheka, anatabasamu na umbo lake lilikuwa at least kidogo ni la kawaida, lakini sasa hivi umbo lake kama ambavyo unaona kupitia hii video ni umbo ambalo limekuwa dogo sana, na ukitazama macho yake moja kwa moja inaonyesha kabisa ni mtu ambaye ana mawazo, ni mtu ambaye anapitia mambo mengi. Of course katika dunia ya sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea mitandao na nini, basi kuna effects ambazo huenda Wema Sepetu anazipata kutokana na maisha ya kila siku ya kushinda mtandaoni. Anakutana na huyu ana mtoto, anakutana na huyu amezaa, anakutana na huyu yupo katika mahusiano yenye furaha, basi akiona Wema Sepetu huenda na yeye anakereka. Sasa imagine upo katika situation ya Wema Sepetu, unahisi kweli unaweza ukapungua hivi, au unahisi kweli kuna jambo ambalo linaendelea katika maisha ya Wema Sepetu ambalo limemkondesha, limempunguza Na limemnyong'onyesha sana kama ambavyo unamuona hivi. Hapo chini naomba uweze ukaandika komenti yako na ukatoa ushauri wowote kwa Wema Sepetu wa kina kabisa. Unahisi afanye nini ili aweze kurudisha furaha yake? Unahisi ni bora atafute mpenzi ambaye anampenda kwa dhati kabisa na sio yule mpenzi wa leo kesho wameachana? Hapana. Unahisi ni jambo gani la muhimu sana ambalo Wema Sepetu anaweza kulifanya sasa hivi ili aweze kurudisha furaha yake ambayo alikuwepo nayo siku za nyuma? Wema Sepetu alikuwa ni mtu mwenye furaha sana, ni mtu ambaye anaposti vitu vinavyoashiria kabisa kwamba sasa hivi mtu huyu yupo katika mudi ya furaha, lakini sasa hivi ndo hivyo. Ijumaa ametupostia kaburi na vitu kama hivyo. Watu wanasema Wema sasa hivi hayupo sawa na anahitaji maombi. Naomba uweze ukaandika hapo chini komenti yako kuhusiana na issue nzima ya Wema Sepetu. Unahisi kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Wema Sepetu na maisha yake? Asante sana, nikutakie siku njema, na mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na matukio ya kila siku. Nikushukuru sana.